Mzigo unaanzia UK London, ndege inatua pale. Jamaa mmoja anaitwa Ukeme ndo kwanza amefika UK London, siku ya kwanza kabisa amekuja huku kutafuta maisha, aone maisha yataendaje. Sema anafurahi kinoma yani. Mzigo unaitwa International Houseboy, humu ndani utacheka na kufurahi kinoma. Link original ya hii movie chini hapo kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa nimeipini. Hii ni Foflix, sasa twenzetu. Ukeme baada ya kushuka kwenye ndege kapokelewa na dada mmoja anaitwa Becky. Wako kwenye gari hapo anaelekea nyumbani. Ila Ukeme anasimulia safari yake jinsi ilivyokuwa. Tumbo lilimvuruga akiwa kwenye ndege. Hali ilikuwa ni tete, sema akaweza kulizuia. Hajawahi kupanda ndege. Becky anamwambia hii ni hali ya kawaida kabisa. Hapa sasa utazoea. Haya, tutoke hapo, njooni kukutanisha na dada mmoja anaitwa Vicky, naye pia yuko UK London. Sema leo Vicky hali yake ya maisha sio nzuri kwa sababu kapigwa tukio na mpenzi wake. Hapa ni majonzi na simanzi vimetawala. Stress za mapenzi hazije kumwacha mtu bure. Huku na kule akaona ili asife mwenyewe akaamua ampigie simu rafiki yake Becky. Wakati Becky bado yuko njiani wakielekea nyumbani, ametoka kumpokea Ukeme. Vicky ni kilio tu. Haya, huyu dada anaitwa Sheri, ni dada yake kabisa na Vicky. Siku hii karudi home naye hayuko sawa kabisa. Kafika home katulia kwenye kochi, anaanza kulalamika mwenyewe tu pale kwenye kochi. Naye kapigwa tukio siku hii na mpenzi wake. Hii siku ni siku ya matukio tu, anaongea mwenyewe kwenye kochi. Mdogo wake Vicky anashangaa kumuuliza dada, vipi uko poa? Nani kakuchiti? Sheri anasema nani mwingine kama sio Nelson? Noma sana. Vicky akaanza kucheka kinoma. Sheri anashangaa kwa nini mdogo wake anacheka. Kumuuliza mdogo wake naye akatoa ya moyoni, akasema unamkumbuka Nancy, yule dada aliyekufanyia makeup? Huwezi amini, nimekuja kugundua kwamba kabeba ujauzito wa Sami, yani Sami wangu. Sheri anashangaa, wao wote wamepigwa tukio siku moja, wanaapa wote kwa pamoja kwa hasira, wanasema wanaume hawaeleweki, hawaeleweki wanahitaji nini, na wanaume wote ni mbwa. Sasa tutawaonyesha. Wakati ndo ule wakati unaweza kuyasalimia mapenzi. Shikamoo mapenzi. Muda si mrefu Becky ndo anafika pale nyumbani, anamkuta Vicky kakaa kwenye kochi, majonzi yametawala. Becky anaenda kumbembeleza Vicky. Vicky pole sana. Muda si mrefu naye Sheri ndo anatoka ndani anakuja kukaa pale. Nyumba yote imetawala majonzi. Becky akimwangalia Sheri, Sheri naye hataki kumwangalia, ni kilio tu. Akiuliza shida ni nini, mbona wote mko hivi? Anapata taarifa kwamba na Sheri naye kapigwa tukio na mpenzi wake Nelson. Becky anashangaa tu, anahama tu viti, anabembeleza huyu, anakuja kwa huyu. Sasa ilikuwa hivi, Sheri yuko kwenye gari, kampigia simu mpenzi wake Nelson, wanataka waonane. Sheri kamisi mpenzi wake, imekuwa muda mrefu hajaonana, anamwambia nataka nikuone. Sawa, wakakubaliana kuonana. Kumbe wakati amempigia simu mchizi Nelson yuko na mzungu mwingine ndani ya gari. Mzungu naye analalamika, anamwambia Nelson, kwa nini uachani na Sheri? Nishakwambia mimi nitakuhudumia kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Nelson hana la kujibu. Anyway, wakati upande wa Vicky, Vicky alikuwepo nyumbani ametulia, akamaliza kufanyiwa makeup kidogo, anaingia Sami, wanapokeana pale, anakuja kumtambulisha kwa dada aliyekuwa anafanya makeup. Kuangalia na hivi, kumbe dada anamjua Sami, ni wapenzi. Sami anajitoa akili, anasema mimi simjui huyu dada. Dada akachukua simu kaonyesha na uthibitisho kabisa, wakaanza kumind wote wawili, ni kumpiga vibao Sami. Sami hana la kujitetea, anafukuzwa mule ndani, toka mimi sikutaki, toka humu ndani. Sami huyo anaondoka zake. Kinachofuata anaondoka na yule dada wa makeup. Vicky hana hamu, anaachwa na majonzi. Upande wa Sheri huku aliliona gari la mpenzi wake Nelson limepaki sehemu, akashuka kimya kimya anakuja kuangalia kule, akakuta utamkolea Nelson na mzungu wake, akawashtua pale. Shori kaanza kuwa kali, wakaanza kuzinguana mule ndani kidogo panuke. Sheri akaona sio kesi, ikabidi aondoke na maumivu yake moyoni, mdogo mdogo akasepa zake. Haya, ndio hawa hapa ndugu wawili walioteswa na mapenzi wanatoa taarifa kwa rafiki yao Becky. Becky anawapa pole sana. Hakuna kitu kigumu kilichowahi kudumu kwenye maisha ya binadamu. Kama bado mnaishi ujue mambo yatakaa sawa. Poleni sana, mambo yatakaa sawa tu. Vicky hasira na huzuni vinatawala moyoni mwake. Anasema kwani ni lazima kuolewa? Mimi nitatafuta mwanaume atoe mbegu nipandikize nipate mtoto. Then siolewi kabisa. Kwani nani kasema lazima kuolewa? Mimi nitakuwa single. Huyo anaingia zake ndani. Baada ya mazungumzo marefu, Becky naye anaamua kuwaaga, anaenda kuwafuata watoto wake kutoka shule. Haya, Unakumbuka niliyasalimia mapenzi? Viki huyo hapa. Mapenzi sasa inamzingua akili. Si unajua kumisi mtu mpaka anachukua simu anataka labda ampigie simu tena Sami. Sema moyo unamkataza. Anampigiaje wakati alishasema wanaume wote ni mbwa? Lakini moyo unamuuma kinoma. Muda wote analia na mawazo yanatawala kichwani mwake. Siku kadhaa zinapita, mawazo yameanza kupungua, sema bado hasira iko pale. Beki anakuja kuwasalimia rafiki zake. Watoto wanawapenda sana Viki pamoja na Sheri. Sema mule ndani ni pachafu hatari, wamekula hawajasafisha na hawajaenda kazini kabisa. Wakiulizwa kwa nini pako hivi, hii ni kurudisha kisasi kwa Sami pamoja na Nelson. Beki anawashangaa, anasema nyie hamna akili kweli. Anyway, kuna mtu mimi nimekuja naye, ametoka Nigeria, anatafuta kazi, anaweza akawasafishia humu ndani lakini mkamlipa. Ngoja nimpigie simu. Baada ya muda Ukeme huyo hapa kafika mule ndani. Sheri na Viki kuona kumbe ni mwanaume wanampandisha juu mpaka chini, akiwasalimia wamebunda. Sheri anasema Beki muonyeshe tu jikoni kasafishe basi aende zake. Sheri huyo anaingia zake ndani. Beki inabidi amuonyeshe jiko lilipoenda akaanze kusafisha na asafishe mazingira yote mule ndani. Baada ya muda Beki naye anaaga anaondoka zake. Sema ana wasiwasi simfokee, maana hajui kitu, ni mgeni pale. Huko nyumbani alivyoondoka, Ukeme alimwacha mdogo wake wa kike anaitwa Ozuo. Ozuo siku hiyo amempigia simu kakake na wanapiga story. Ozuo anapewa taarifa na kakake kwamba ameshapata kazi. Ozuo anashangaa na kucheka kinoma. Anasema sasa hizo ndio nchi zilizoendelea. Umeenda wiki mbili tu umeshapata kazi. Sio hapa Nigeria unahangaika mwaka mzima mpaka viatu vinaisha, jua linakuchoma upati kazi. Safi sana. Furaha ilizidi na kicheko kikazidi baada ya kusikia kwamba kakake Ukeme anapewa paundi 10,000, ni kama milioni 6 za Kinigeria hivi. Na baada ya kukata simu, Ozuo akaanza kuzipigia hesabu pesa na mshahara wa kaka yake, na mguu anatikisa. Haya, sisi turudi zetu UK. Huku yuko Viki, Sheri pamoja na Beki wanapiga story. Viki anashangilia na kusifia kwamba mapishi ya mchizi ni noma, jamaa anajua kupika hatari. Sema Sheri anashangaa baada ya kusikia jamaa amepika, kwa sababu makubaliano yalikuwa jamaa asafishe na kuondoka. Viki akasema mimi na njaa, naomba tu nipikie. Jamaa kampikia msosi kampatia. Viki kajingata vidole kwa utamu wa msosi. Beki akamwambia mnaona, mimi niliwaambia huyu jamaa yuko vizuri. Hey, haya. Beki akaanza kuwashawishi kwamba kama vipi wa mwajiri aendelee kufanya kazi pale pale kama msafishi na house boy wa ndani. Sheri anagoma, hataki. Viki anakubali, anasema yes, hilo ni wazo zuri kabisa. Sheri hataki kabisa, anasema kwa nini usikae naye? Beki anasema haiwezekani, mimi na mme na kwangu mazingira hayako sawa kwa house boy kuendelea kubakia pale, hususani kwa huyu jamaa. Baada ya kuendelea kumshawishi Sheri, Sheri akakubali, lakini kishingo upande. Viki akamwambia shauri zako, ukikataa wewe ndio utakuwa unasafisha na kupika humu ndani, huku anamtania. Sheri huyo anaingia zake ndani. Haya, Viki huwa ni dada mmoja mrembo pisikali fulani hivi ambayo inapenda urembo. Siku amekaa chumbani kwake anajipiga makeup. Kidogo anasikia kuna mtu anaimba bafuni. Ananyata mdogo mdogo kwenda kuangalia. Wakati huo na Sheri naye yuko chumbani kwake anasikia kuna mtu anaimba bafuni. Naye ananyata mdogo mdogo kwenda kuangalia. Viki kufika upande wa bafuni anakuta mchizi Ukeme anaimba huku anasafisha, huku anarusha viuno kinoma. Viki ni kucheka, ni kutabasamu na kuegemea ukuta na kuanza kumwangalia mchizi Ukeme akiwa anasafisha na kukata viuno. Anaenjoy kumwona jamaa anavyocheza. Sheri naye ni kumchungulia mchizi, anacheka kidogo then anarudi kimya kimya mpaka kwenye sehemu yake ya kulala, analala. Ukeme staili zinakuwa kali, anaweka staili moja na kuja kushangaa kumbe alikuwa anaangaliwa. Viki anamwambia haya, kazi njema. Viki anarudi zake ndani kulala. Ukeme show linazidi kuendelea. Sheri akifika chumbani ni kumchungulia tu Ukeme, alafu anafurahi hatari. Haya, siku hii hapa mchizi Ukeme alikuwa anafua nguo, kachukua na t-shirt yake katupia kwenye mashine. Kumbe Sheri alikuwa anamwangalia. Baada ya kumwona mchizi kavua t-shirt na six pack pale zikamchanganya machoni kabisa. Sema hataki kusema. Mchizi anakunywa maji ile anataka kuondoka, wanapigana kikumbo. Sheri anaanza kumfokea Ukeme huku kigugumizi kikitoka mdomoni, sauti inashindwa kabisa kutoka, macho yote yako kifuani pale. Anaenda kuchukua maji naye anasepa. Sema akiwa anasepa jicho lote linatua kifuani pale. Baada ya kusepa Ukeme anasema wanawake wengine bwana, oh mimi mjinga. Nani mjinga sasa? Mimi au wewe? Oh mimi ni mjinga, achana na mimi.
Show linazidi kuendelea. Ase, huwezi amini bwana, kifua cha Ukeme kimemchanganya kabisa dada yetu Sheri. Akifika zake chumbani ni kufungua mlango na kujiegemeza nyuma ya mlango. Mawazo yanamchanganya, asali inataka kukolea kwenye mwili wake, atatoboa kweli? Anawaza kinoma pale kitandani. Anyway, turudi kwetu Nigeria, kijijini kwetu kule. Ozuo anatoka ndani ya geti, analalamika maisha ni magumu, yani anashindwa kabisa anzie wapi kwenda kutafuta pesa, noma sana. Wakati huo Sheri baada ya kuchanganywa na kifua cha Ukeme, mida fulani anakuta Ukeme anafanya usafi karibu na chumbani kwake. Bidada anamvuta Ukeme chumbani, asali shakolea, anahitaji ilambwe kidogo. Ukeme anagoma, ila Sheri anaweka dau la paundi 100 kama shilingi 380,000 za kibongo. Ukeme anapeleka moto. Kwani nini bana? Huyu hapa Ukeme anafurahia tu. Furaha ni mara mbili, furaha ya paundi 100 na furaha ile nyingine ile. Ukeme anasema kumbe ndo mtindo huu eh? Sasa watanikoma, nikipigiwa simu natuma pesa tu. Haya, dada Ozuo kumbe alivyotoka kwenda kutafuta pesa akakutana na watu wanaomdai, wakaanza kumkimbiza. Alikopa pesa kausha damu, hajarudisha marejesho. Hapa ni kuokoa nafsi yake. Ozuo huyo ana mbinu za kijeshi, ili wamemkamata akazitumia, huyo akawatimka. Wakati huo Sheri yuko kitandani, kachoka na shughuli, ila anatabasamu mwenyewe tu, yani moto uliwaka haswa. Wakati huo Ukeme yuko jikoni, anaangalia msosi, anakuta ni mkate tu, anaanza kulaumu kwa sababu yeye sio mambo yake kabisa, yeye anataka ugali hivi au mavyakula magumu magumu. Anaamua tuende zake sokoni kutafuta, ila anapita pale anakuta Viki amekaa sebuleni, akimwangalia anamchekea jamaa, ana sipa zake tu. Haya, baada ya wiki mbili vitanda huwa vidanganyi. Dada Sheri hakuona kabisa siku zake, ni kutapika tu na kujilaumu, tayari ni mjamzito. Haya, siku hii hapa Viki yuko zake chumbani katulia. Ukeme amemletea vitu alikuwa ameagizwa. Sema Viki shingo na mgongo vinauma sana. Ukeme akasema madam, ngoja nikufanyie massage. Viki akagoma. Ukeme kamshawishi pale, Viki akakubali, lakini kama hataki huku anaenjoy, inabidi ajiandae na akae vizuri. Sasa akaeka tablet pembeni, ila akamuonya ufanye taratibu. Sawa madam, hakuna shida. Masaji ikaanza kupigwa pale. Shida ya masaji tamu na ikifanywa vizuri na kufanya tutoe sauti hata kama hutaki, kwani Viki ni nani? Anashangaa tu sauti inatoka na nile ni kama mtu analamba asari. Sheri naye akasikia ile sauti, ikabidi aende kuangalia. Anawakuta kazi inaendelea na kuwauliza nini kinaendelea. Ukeme anatoka kimya kimya, alikuwa ananifanyia tu massage, nilikuwa naumia shingo. Sheri anamshangaa mdogo wake kwamba imekuwaje ameruhusu ashikwe tu na huyu kijana, mtu mwenyewe ana mikono michafu. Viki anajitetea na kumtetea Ukeme, wanaachana tu pale. Sema Sheri anaweka doubt moyoni. Haya, simu ya Ozuo inapigwa kutoka kwa kakake Ukeme. Ukeme anataka mtumie pesa kiasi kama cha milioni 3 hivi, Ozuo asimamie ujenzi wa nyumba ya mama yao kijijini. Ozuo anacheka sana na kushangaa, anampongeza kakake na kumwambia kaka, ubarikiwe, uongezewe, yani usipungukiwe hata kidogo. Haya, Ukeme akiwa zake jikoni anaosha vyombo kidogo, Sheri anakuja na kuanza kumfokea Ukeme kwa nini alikuwa anamshika vile Viki mpaka anatoa makelele. Ukeme anajitetea, Sheri hataki kuelewa mpaka anampiga vibao. Ukeme anasema madam, sasa hapo umezidi, naomba uniache nisije nikaanza kuropoka ulivyonipa hela ili nikulambe asali. Na Ukeme akamaindi kabisa, sasa nitaropoka kila kitu humu ndani na jinsi ulivyokuwa unalia. Sheri kusikia hivyo kabidi akimbie. Sheri kayatimba, anawaza sasa afanyeje, yuko chumbani kwake mwenyewe. Haya, leo hii Ukeme anakuja chumbani kwa Viki, analeta listi ya vitu vinavyohitajika mule ndani. Viki anasema okay, usijali, hamna shida, nitakupatia hiyo pesa. Kisha Viki anamuuliza Ukeme, eti kati ya hii nguo niliyovaa na hii hapa kitandani, ipi itanipendeza? Ukeme akimwangalia madamu wake anasema nguo zote zitakukaa vizuri kwa sababu umeumbika kinoma madam. Viki anamwambia kweli hem niangalie vizuri. Viki anamgeukia mpaka anafanya 360. Alo, Ukeme anaficha uso, anaona aibu. Aise, Viki naye ndo kama katumwa sasa, sifa kama zote. Ukeme anasema da madam, hapo hapo unasemaje wewe, yani uko vizuri. Mara Viki anapokea simu kutoka kwa Same. Same amekuja nyumbani kwa Viki waonane waweze kuongea. Haya, Wakati huo Ozu yuko zake nyumbani, zile pesa alizotumiwa na kakake yeye anaenjoy maisha yake. Akaamua kununua Fanta, Coca, mikate pamoja na biskuti. Anafurahia kabisa maisha yake. Baada ya kutumiwa pesa za kaka yake Ukeme, anakata biskuti, anarusha juu, anaidaka kwa mdomo. Namna hiyo, maisha mafupi sana. Sema akashtuka, ikabidi aangalie salio. Kuangalia vizuri akakuta imebakia pesa ya kreti moja tu ya soda. Akaona pale kaya kanyaga, yani kayatimba. Atatoa wapi sasa pesa na pesa zote kashazitumia? Sema baada ya kufikiria vizuri akapata akili, akasema nitakopa Starcom, nitawalipa watu wanaonidai, kisha nawakopa tena, afu narudisha hela Starcom, nimemaliza mchezo. Yani anafurahi kinoma, anajisifia na akili kinoma, yani kichwa chote kimejaa akili, sijui atafanikiwa. Haya, huku UK Sami anaingia ndani, anapokelewa na Viki, amekuja kuomba msamaha kwa Viki. Viki naye anagoma na anasema, Sami, naomba uondoke kwangu, mume wangu akikuona itakuwa noma sana. Sami anaanza kugoma na kushangaa, umeshaolewa? Wakati huo Ukeme anawakuta pale, wanakumbatiana vizuri na Viki. Viki ndo kujidekeza kwa Ukeme, tayari mapenzi yameshakolea. Ukeme anamuuliza Viki, huyu ni nani mke wangu? Viki naye anajibu, huyu ndo yule niliyekuambia alinichiti. Oh, kumbe. Wakati huo Sheri naye anakuja taratibu, wakiwa wanaongea kwa mahaba, kwa kumkomoa Sami. Ila wanaongea, Sami anaona hapa ni jao, anaona tuondoke zake. Vicheko vinatawala, Viki hana mbavu. Hey, unajua kuigiza eh? Kumbe walikuwa wanaigiza tu, wanataniana pale. Viki anamwahidi pesa Ukeme. Ukeme anasema haina shida madam, tuko pamoja. Haya, baadaye jioni Ukeme yuko chumbani kwa Viki. Viki kamuita. Viki anamshukuru kinoma Ukeme. Viki anamwambia Ukeme, nilikuwa sitarajii, nilikuwa nimewachukia wanaume wote, sema nimejikuta na furahi sana kila nikiwa na wewe. Wanataniana lakini wanajikuta wanapata furaha tu. Viki ndo kamletea zawadi ya nguo Ukeme. Wakiwa wanazidi kuongea, asali inazidi kupanda katika mwili wa Viki. Viki anajikuta kamkisi Ukeme bila kutegemea. Kilichofuata, asali iko wapi? Njoo tuilambe. Godoro linawaka moto. Haya, Viki na Ukeme sasa mapenzi kolea, mapenzi kolea mpaka jikoni, yani muda wote wanatekenyana. Sheri yuko pale akiwakuta wala hata wamjali, kama hakuna mtu tu. Sheri inabidi waingilie, anamwambia jamani, mtafadhali naomba niongee na Viki. Ukeme anaamua kusepa zake. Sheri anazidi kumponda mdogo wake, mambo gani unafanya? Yani mtu mwenyewe maskini afu nakubali kabisa akushike. Viki akilishamruka, mapenzi amemkolea, ambia dada usimchanganye, si ni mtu, hamna shida. Sheri anamwambia ukifikia hii hatua sasa nitamfukuza kazi Ukeme. Viki anamwambia ukimfukuza kazi mimi nitamwajiri mimi mwenyewe, hawa ananifuria mimi na kunihudumia mimi. Sheri anamwambia sikiliza, hawa wanaume umeshawasahau, watakutenda tena. Viki hataki kuelewa, anamwambia dada, naona umekosa pointi ya kuongea, mimi siwezi kufa singo hivi hivi, hem niache kama huna la kuongea. Viki huyo anaondoka zake kwenda kwa Ukeme. Kesho yake Sheri uvumilivu kamshinda, ikabidi tu amwambie ukweli Ukeme kwamba ana ujauzito wake. Ukeme kabakia pale, macho amemtumbuka, hajui afanyeje, awakimbie au afanyeje, yuko ugenini. Mwisho wa siku ikabidi ampoze tu pale Sheri, akamvuta taratibu, akakumbatiana, ili wametulia kidogo. Viki naye huyo hapa kawakuta. Tukio jingine, yani Viki katoka pale kakasirika, Ukeme kumfata Viki hataki, huyo kaingia zake ndani. Baada ya muda Ukeme hataki kukubali, anazidi kumbembeleza Viki, hawezi kumuelewa, waongee kidogo. Viki yeye hataki kuelewa, tangia lini mnalambana asali? Sheri naye anafika pale, anamwambia sikiliza Ukeme, mwambie pia ni mjamzito mimi, sawa. Lile neno tena linakuwa noma zaidi, linazidi kuchafua mawingu pale, hali ni tete. Viki na Sheri ni kumgombania tu Ukeme. Ukeme anamkingia kifua Sheri, maana kabeba ujauzito wake. Yaani Viki hataki kuelewa, anataka kurusha mateke, ngumi zinataka kusambaa pale. Anamwambia unamtetea kwa sababu amebeba ujauzito wako, wewe ni mjinga. Ni kuonyeshana tu na kutupiana maneno, noma sana. Beki akapata taarifa zote kuhusu Ukeme. Ukeme kachafua nyumba, kawachanganya mtu na dada yake. Beki akaanza kumlaumu sana Ukeme, tulikusaidia kutoka Nigeria uje huku unyooshe maisha yako, wewe umefika huku umeanza kuwanyoosha dada za watu. Sasa kapaki vitu vyako nikurudishe kwenu Nigeria, mimi simo tena, ila umeniudhi sana na umenipunguzia kabisa heshima kwako, yani sio kitu kizuri kabisa. Baada ya hapo Ukeme kaanza kujifikiria, yani roho inamuuma sana, maana amesababisha mule ndani shughuli ianze kuwa kubwa, amewapiga tukio mtu na dada yake, anajihurumia sana yeye mwenyewe. Da, mchizi wangu Ukeme kazingua, sema hana namna. Mwisho wa siku kachukua mabegi anataka Kuondoka, anaondoka mbele yao. Wakati huo dada wawili walikuwa wanafokeana mule ndani, hamna namna ya kufanya. Ukeme anamwambia jamani, mimi hapa nimekaa, lakini nilichosababisha ni ugomvi tu kati yenu, mimi naomba niende. Sheri anamwambia vipi sasa kuhusu mtoto wetu? Viki na anauliza vipi, si ulisema unanipenda? Jamaa kimya kimya, huyo akaondoka zake, huku kaacha ugomvi. Mtu na dada yake hawakai wakitulia. Haya, huku kwetu Nigeria, Ozuo yuko zake mtaani, anapiga zake mtaa kidogo, anatokea Esther, dada wa mtaani. Huyu dada alimkopesha Ozuo pesa kiasi cha shilingi 75,000 za Kinigeria. Amekuja kumdai, anapiga makelele, hataki hata kuweka siri, yani mtaa mzima wanajua. Ozuo akasema, wewe dada, mbona hii kiasi kidogo hivi cha pesa unanipiga makelele, mtaa wote unaofunga? Acha hizo bana, kwani ni shilingi ngapi? Na kudai 75,000, sasa mimi nitakulipa laki. Sikiliza, siku tatu baada ya leo uje pale nyumbani, sawa? Acha umaskini, umaskini mbaya mdogo wangu, tulia. Siku tatu uje pale ndo utajua kwamba mimi ni tajiri. 75,000 tu naongea, uje mimi nitakupa laki. Esther akasema, yani nikija hizo siku tatu sinipo utanijua mimi ni nani. Ozuo huyo anaondoka zake kibosi kabisa. Haya, unajua siku tatu sio nyingi kabisa. Siku ya tatu asubuhi, Ozuo ni kupigiwa simu na watu wakausha damu, wanataka pesa, wanataka marejesho. Ozuo anawaambia jamani, mimi nitawapa, mimi sipo kabisa nyumbani, ila mimi nitawapa, najua mnanidai. Ila anaendelea kuongea na mtu kwenye simu, anasikia hodi inagongwa huko nje. Esther amefika. Esther leo kaja, yuko na moto ambao hajawahi kuwa nao katika maisha yake, anaongea kinoma. Wewe dada, toka humo, nimekuja mapema kabisa, huja unipe hela yangu. Ozuo akasema mimi sipo nyumbani. Haupo nyumbani leo utanijua mimi ni nani, toka humo ndani. Ozuo ndo kutoka na kuanza kulalamika, hivi mimi nishakwambia mimi sipo nyumbani, ukisikia hivyo si unajua ni mzimu. Haya uende basi, mimi nitakupa hela baadaye. Esther hataki kuelewa, leo hutanielewa mimi ni nani. Esther kaingia ndani, katoka na TV na begi, kamwambia sikiliza, usiponipa hela yangu ndani ya wiki moja, hivi vitu mimi navipiga mnada, utajua mwenyewe. Esther huyo kaondoka. Baada ya siku kupita, Sheri pamoja na Viki kabidi tuwaombane msamaha. Hawa ni ndugu, ni ndugu kabisa, hawezi kuwa anagombania mwanaume mmoja ambaye alikuja tu kwa muda akawachanganya kidogo, hisia zikapanda, wakashindwa kuelewana, ikabidi waombane msamaha, wakakumbatiana, wakaahidi kupendana. Sema Viki anasema mimi kiukweli Ukeme nampenda kutoka moyoni. Sheri anamwambia ni kweli unampenda? Viki anasema mimi nampenda, sio uongo, yani sijadanganya kabisa, ameweza kabisa kuniteka akili. Baada ya siku tatu Viki anatoka zake ndani, anashangaa mlango unagongwa, kufungua Ukeme huyo hapa, kapiga magoti, katoa na pete. Huu mzigo umeisha. Original movie link yake iko chini kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa. Usikose kusubscribe upate movie recap kali na nyingine nyingi kutoka 4Flix. Mpaka wakati mwingine, chao.